Wa Cawabe Media, na hapa tuko ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo kesho majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, DRC Congo watashuka dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania kwenye mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu Morocco 2025. Na hapa kama unavyoona nyuma yangu ni DRC Congo wakifanya mazoezi yao ya mwisho, wenyewe ndio vinara kwenye grupu lao wakiwa wanaongoza ikiwa na alama 9, akifuatia Tanzania ikiwa na alama 4, Kenya ikiwa na alama 3. Mchezo wa kesho wa Tanzania una maana kubwa sana kama unavyoona, na sisi kama Cawabe Media tuko kujuza kile ambacho kinachoendelea hivi sasa. Ni training session yao ya mwisho ya DRC Congo. Kikosi chote cha DRC Congo kimeshawasili salama kwenye ardhi salama ya Tanzania. Hicho ni kikosi cha DRC Congo kikifanya mazoezi yake hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wao dhidi ya Tanzania. Unaona wachezaji wote wa DRC Congo wako hapa, Fiston Kalala Mayele, Eneki Inonga Paka Varane, pia vile vile bila kumsahau nahodha wao Mbemba naye wakifanya mazoezi yao ya mwisho hapa. Mchezo ambao utapigwa kwa saa za Afrika Mashariki na Kati saa 10 kama sasa hivi, nyasi za Benjamin Mkapa zitatimua vumbi, vumbi haswa haswa huku Tanzania wakiwa wanahitaji mchezo huo ili kujiweka pazuri, huku DRC Congo wakitafuta alama moja ili kujihakikishia kwenda AFCON 2025 kule Morocco. Ngoma golikipa wote wapo hapa, golikipa mmoja tu ambaye atamkosa ambaye yupo katika timu yake akiugulia amepata injury kwenye mchezo wao dhidi ya Kenya ambapo atakosekana hapa, ila makipa wote watatu wapo, unaona wanafanya mazoezi yao ya mwisho hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ikiwa mazoezi ya nguvu kuwataka Tanzania wao wanalao jambo hapo kesho kupata alama 3 ili kujiweka pazuri, huku Kongo wenyewe tunatafuta alama 1 ili wajihakikishie kufuzu AFCON 2025 kule Morocco. Golikipa namba 1 DRC Congo naye yupo hapa kuhakikisha vitu vyote vinakaa sawa. Unaona hao ni mazoezi yao ya mwisho mwisho wakifanya hapa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa, dimba salama, dimba salama salmini.